Hey, Madam Lucy, nakwambia I'm hungry guy. Hey, mimi ile njaa nasikia hapa na nasikia ni kama sijakula siku tatu. Mimi nakwambia nikiwa class nikifunza, nakwambia nilikuwa najiuliza bell ya lunch time itaring saa ngapi nikuje nikule.
Ah, Madam Sharon unapenda kukula. Sasa ulikuwa unafunza wanafunzi ama ulikuwa unafikiria tu vile utakuja kukula lunch?
Mimi nakwambia nilikuwa nafunza at the same time nasikia njaa. Hebu kwanza mimi niweke chakula kwa sababu ile njaa nasikia nikiendelea kukaa hapa. Mimi hata nitakufa.
Hawana kuanga njaa 24/7.
Kwanza na hope wameniwekea supu mingi hapa kwa sababu.
Najua hiyo ndo chakula yako mainly.
Obvious, kawaida tu. Madam Lucy, kwani chakula zimeenda wapi?
Sasa hiyo ni swali aina gani surely? Si chakula ziko hapo kwa dish. Kwanza eka alafu nieke.
Dish gani na hapa hakuna chakula?
Ai? Ai! Kwani chakula zimeenda wapi?
Mi sijui, lakini venye inaonekana hizi dish zilikuwa na chakula alafu ikatolewa.
So nani anaweza fanya kazi kai? Ai. Ama walimu wamekula?
Nani sasa?
Ai.
What's going on? Mbona mnakaa ni kama mmechanganyikiwa?
Ai. Sawa Kadusko, itakuwaje unajenga chakula mingi na mimi unaniweka chakula kidogo? Ni chakula tumeiba na wewe.
John acha complain. Mimi ndio master plan hapa, nafaa kula chakula mingi.
Sawa, hiyo ndio inakuanga ubaya yako wewe. Ukifanya tu kitu fulani ama deal fulani na mtu, lazima tu utamnyanyasa.
John sikunyanyasi. Vile nimekuambia mimi ndio master plan hapa. Mimi ndio nimekama hapa na hii plan ya kwenda kuiba chakula kwa staff room. So lazima nikule chakula mingi. Sawa sawa. Mimi ndio boss hapa, mimi ndio kusema. So toshekana yenye nimekuwekea.
Ai?
Kama si mimi ungekuwa unakula mchele leo?
Hapana.
Haungekuwa unakula mchele? So nafaa ni appreciate tosheka nayo kidogo yenye nimekuwekea.
Sawa basi, niongezeka mchele kidogo.
Hakuna kuongeza na kuongeza. Kula nyasi. Kula nyasi.
Unakuanga.
Ama nichukue hadi.
Hapana, si nilikuwa kwa hiyo deal.
Wewe usicheze na mimi.
Lakini Jonte, plan imeenda vizuri. Plan imeenda poa sana.
Leo mimi nakwambia hao walimu vile wanajifanyanga wajanja. Wanakuja hivi kwa ofisi washangae walai, watashinda njaa.
Watapigwa na butwa.
Leo? Leo watashinda njaa.
Watapigwa na butwa, Jonte.
Eh? Wa
Wacha nikuambie, mimi inanibamba ni ati hakuna mtu mwenye ametuona.
Walai.
Hakuna mtu hata mmoja ametuona walai. Labda ilikuwa safi.
Leo tumecheza kaa sisi.
Si nilikwambia hii ndio masaa. Hii ndio masaa, brother, nimekuwa nikiobserve. Hii ndio masaa.
Yenyewe ni mnoma.
Haya, walimu leo wataitana leo.
Leo anashinda njaa.
Leo wataitana leo. Leo wanakula githeri leo, wataitana.
Ni mtindo ni ule ule tu.
Sasa Jonte, plan ya thing, eh? Kila Monday na Friday lazima tuende kwa staff room tuibe chakula.
Ni kama maandamano.
Kama maandamano tunaiba chakula kwa staff room twice in a week.
Hiyo ni kali hiyo.
Si ndio? Hii ni maandamano ya chakula.
Baba akisema
Tunafanya kazi sisi.
KADUSKO akisema Tunaiba.
Tunafanya kazi sisi. Na Jonte, mimi unanibambanga sana. Hujani disappoint. Wewe nikisema tufanye kitu unaitikia.
Ai.
Si ndio?
Si ndio?
Jonte, wala sitaki kusahau. Wewe nikimaliza shule ndakulipia school fees.
Wale unakuja kulipia school fees?
Unajua lazima uta repeat. Tuko class moja lakini wewe utaenda mbali wewe. Nitakuwa na kama kulipia school fees, si ndio?
Haina shida basi.
Nitakuwa kama kulipia school fees.
Na bado utakuwa unaniletea chakula lunch time.
Fanyaje? Tukule haraka alafu tukapange line ya githeri. Wasitushuku.
Wala
Si ndio?
Madam, nilileta chakula 30 minutes before bell ya lunch ring, alafu nikawekelea hapa juu ya meza.
Na kama uleta chakula ukawekelea hapa juu ya meza, zilienda wapi? Because tukiingia kwa hii staff room hakukuwa, dish zote zilikuwa empty.
Aki madam, mimi sijui.
Sasa hujui kiaje na wewe ndio uko in charge ya chakula zetu?
Madam Sharon, relax.
Probably someone came in here and stole the food.
Yes.
Mimi sitaki kujua kama chakula zimeibiwa. Kenye nataka ni chakula. Mimi venye nasikia hata sikukula breakfast, mimi nataka chakula.
Wewe na wewe, kwani unakujanga shule kukula tu?
Kwa leo siko kwa mood ya kujibu maswali. We cook, hata sijui mbona nakuita cook. We kukui, mimi sitaki kujua kama chakula zimedisappear. Fanya hivi, toka uende ukatulete chakula zingine.
Aki madam, tunapikanga chakula according to the number of teachers who are here.
Sasa kuna chakula ingine?
Hakuna chakula imebaki, labda tu ya nguruwe.
Madam Sharon! Madam Sharon! Amefaint. Amefaint.
Madam Sharon.
Madam Sharon.
Madam Sharon.
Madam Sharon.
Madam Sharon.
Teacher Lucy. Nini unakaa hapo?
Madam Sharon.
Chukua simu yako, pigia ambulance simu.
Ambulance ya kazi gani?
Si tumpeleke hospitali Madam Lucy.
Ai, huyu si lazima tumpeleke hospitali. Shida yake si ni njaa. Akisikia harufu ya githeri ataamka. Yeah.
I swear hiyo lesson imekuwa refu.
Sana. We.
Nakwambia mimi I'm so tired.
Sasa mimi nitasema aje na nilikuwa na double chemistry.
Double.
Hey, nakwambia wanafunzi wamelala karibu yote.
Umeng'ang'ana.
Nakwambia, lakini lazima wangenijua nimewatandika. Nilikuwa tu najiongelesha hapo. We.
Madam Lucy.
Yes.
Wamefanya tena ile kitu.
What? Hata leo zimeenda.
Imagine.
Wanafunzi wako na tabia mbaya sana.
Hii nayo imezidi.
Hii ni tabia mbaya sana. Wanafunzi wamezidi. What's this? Hatutakuwa tukikula lunch juu yao? Ai, hapana. This is too much.
Hey, hey.
Ni nini? Mbona unacheka kwa mazishi?
Mazishi?
I mean, kitu mbaya imefanyika na wewe unacheka.
Unajua mimi kitu na try kuimagine. Na try kuimagine venye Madam Sharon atareact ya hii situation.
Achana na huyo.
We, the last time I faint, this time.
Ni kukufa tu.
Hey, for sure.
Kai huwa anakuanga njaa 24/7. Akule sahi. Next minute unasikia nasikia njaa.
Na by the pia alikuwa double lesson.
Wai, huyo ameisha.
Haki zimeenda hivyo.
Haki zimeenda walai.
Zimeenda.
We, haki
Ngoja, nini hizo zimeenda Madam Lucy? Madam Esther, nini zimeenda? Nasikia mkisema zimeenda, nini hizo? Kai! Ai, ai, aki msiniambia zimeenda tena. Aki msiniambia zimeenda tena hizi chakula. Kai, ai, eh. Ai, ni mateso. Ai, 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 ai. Mmeniua leo. Ai, ai, zimeenda hizo. Ai, ai. Hapana, tutaishi hivi hadi lini? Mtakuniambia kuna siku tutakuwa tunakula lunch kwa hii shule? Hapana, mimi nimekataa. Because hawa watu wenye wanaiba hii chakula wametuzoea sana. Hapana, lazima tu take action.
Yes, on a serious note, and I'm not trying to be naughty, I mean, we should stop speaking and get into action. Juu principal anashinda akiongelelea hii story kwa parade. Akasema hao wanafunzi wanaiba hizi chakula waache. Lakini hawaachi. So we should come up with a plan ya kushika hawa waizi. Juu tukiendelea hivi, tutakaa njaa alafu tukonde.
Kama mimi nimeanza ku lose weight already. Mimi nakwambia I was much bigger than this. Nilikuwa naingia kwa TV nakalia viti ngapi? Mbili. Imagine siku hizi nakalianga sambaza. Sambaza, imagine analipa 20 bob na nilikuwa nalipa 250. That's not fair. Hiyo si fair hata kidogo, si fair.
Relax, relax.
Ni venye napenda kuspend.
Najua wewe ni spender, but kitu nakuashua lazima tutashika hao waizi.
Lazima.
Madam Lucy.
Yes.
Na mbona umenyamaza hivyo? Or you're thinking of something?
Come to think of it, I've realized that chakula yenye tunafaa kukula lunch inaibiwa every Monday and Friday. This is because hakunanga mwalimu staff room, si wote tunakuanga class tukifundisha.
Ni kweli.
And when you look at the timetable, during that time wenye tunakuanga class tukifundisha, form 3 North wanakuanga PE. Meaning
wenye wanaiba wametoka hiyo class.
Exactly.
Tuende.
Ai, hapana. Relax, Madam Sharon. That class has over 60 students. So haiwezi kuwa wote wanakujanga hapa staff room kuiba chakula.
Yes, I agree with you, Madam Lucy.
By the way, ni ukweli. So, what do we do?
Now that we know zile siku zenye wanakujanga kuiba chakula, I think we should come up with a plan venye tunafaa kuwashika.
I have a plan.
Gani?
Gani?
So, this is what we're gonna do on Monday.
Hello? Kuna mwenye ameingia staff room na kuna mwenye ako hapa nje. Sasa wacha mimi ni deal na mwenye ako nje, nyinyi deal na mwenye ako ndani. Sawa? Haya, sawa. Sawa, harakisheni. Haya.
Wewe simama hapo, simama hapo.
Wao lazima watatujua leo.
Nakwambia leo watajua hawajui.
Hey, chakula yetu.
Watajua hawajui. Guys, ni kama wamejifungia huko ndani. Wewe fungue mlango ama tuvunje.
Fungua!
Fungua mlango.
Kazi ni kutuibia chakula, leo lazima tudili na nyinyi.
Hebu fungua hii mlango. Mimi nakwambia hata ukijifungia hapo nje hautoki hapa. Nakwambia you're going nowhere. Lazima ulipe hizo chakula zote. Fungua hii mlango.
Fungua!
Ukikula hizo chakula wewe. Hey!
Hey!
Mimi nakwambia nitakuua wewe. Kai, mimi nakwambia mimi nitakuua.
Fungua!
Fungua hii mlango.
Fungua!
Mimi nakwambia hata ujifungiaje huko ndani hautoki. Mimi nakwambia lazima ulipe hizo chakula wewe. Fungua hii mlango wewe.
Fungua hapa!
Fungua ama ningie na mlango.
Hey, wewe lazima tudili na wewe. Fungua! Kwani wanafanya nini huko ndani?
Hata sijui.
Fungua!
Ama ni kukula na kula chakula zetu ndio tumshike kama ameshiba. Wewe fungue mlango.
Fungua!
Akina kwambia kukula hizo chakula wewe nitakuua.
Hey! Fungua!
Fungua mlango.
Fungua hapa!
Fungua mlango.
Fungua hapa!
Hey, ati sio lazima stima ndo tusikuone. Madam Lucy, akisha stima nakwambia acha nisimame kwa mlango ndo asitoroke.
Kwa mnajifanya wajanja. Walikuwa wanajifanya wajanja tu wameninasa. Nani anaswe? Hizi chakula naenda kula peke yangu.